Jirani yako mpaka kieleweke. Haleluya. Baba, ninakushukuru mchana wa leo, ninasema asante. Niko mbele zako Bwana kwa ajili ya neno lako Mungu. Roho Mtakatifu tawala mahali hapa. Endelea kusema nasi kupitia neno lako. Kila mmoja ukamsikizishe mchana wa leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tumeomba na kushukuru tukiamini, amen. Haleluya. Somo letu ni vita vya kiroho. Haleluya. Tunaendelea kwa sababu sisi ni watu wa vita. Mwambie jirani yako sisi ni jeshi la Bwana. Mungu ametuita kama jeshi, lakini tukiwa kama familia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukadanganyika ukamwambie ukaambiwa kwamba hamna vita. Vita ipo. Tunayepigana naye ni shetani. Haleluya. Haleluya. Na ujumbe unasema kwamba jijue wewe mwenyewe. Haleluya. Andika jijue wewe mwenyewe. Nataka nikuambie mpendwa ulioko mahali hapa na unaotuangalia nyumbani, kama hatutajijua sisi wenyewe kushinda vita inakuwa ni ngumu. Haleluya. Mwambie jirani yako kama hujijui mwenyewe kushinda vita ni ngumu. Haleluya. Tunatakiwa tujijue wenyewe katika maisha haya ambayo tumemkabidhi Yesu maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunajijua wenyewe, kupigana vita inakuwa rahisi. Unapokuwa unajijua kwamba wewe ni nani kwenye ufalme. Haleluya. Kwenye ufalme wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Ukiwa mtoto wa Mungu una uwezo wa kupigana vita kwa sababu ndani kuna nguvu ya Mungu ambayo inakushindia na ukawa mshindi. Haleluya. Huwezi kuwa mshindi kama hujajitambua na kuto kuijua hiyo nguvu iliyoko ndani yako. Mchana wa leo utakapojua kwamba wewe ni mshindi, ni ile nguvu iliyoko ndani yako ambayo unaitumia. Haleluya. Usipoitumia hiyo nguvu ukalala, hakuna kinachotokea. Adui anakuja anakushinda. Kwa hiyo mchana wa leo sisi tunataka kushinda kila tunapoingia kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, tunapokuja kuabudu, sisi ni kushinda. Haleluya. Tunatambulishwaje na Yesu katika kujijua sisi kama ni nani? Haleluya. Kumbe Yesu uwaga anatutambulisha kwamba sisi ni nani. Mimi na wewe tuko mahali hapa, tulikuwa hatujijui mimi na wewe ni nani, lakini tulipotambulishwa na Yesu tumejijua. Haleluya. Tumejijua mimi ni nani, ninasimama wapi, ninafanya nini. Sasa mchana wa leo lazima ujijue. Haleluya. Tutakwenda kujua, nitaenda kushirikisha vitu ambavyo nani Yesu ametutambulisha navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama vitu 6 au 5. Haleluya. Namba 1, tumesulibiwa naye. Haleluya. Kusulibiwa na Yesu kulitangaza vita. Yesu alitangaza vita kuanzia mbinguni mpaka aliposhuka huku chini, alikuja kudhihirisha vita. Haleluya. Kwa hiyo na hiyo vita na wewe ulikuwepo kwenye hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijichukulie kawaida. Nataka nikuambie siku zote wewe si kawaida. Haijalishi hayo unayoyapitia, ni mzigo gani umebeba au ni mzigo gani umekukalia, wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Soma Warumi sura ya 6 mstari wa 6. Msomaji wangu, Warumi sura ya 6 mstari wa 6. Karamashandaramasika.
Warumi sura ya 6 mstari wa 6.
Ndio.
Nasoma katika jina la Bwana. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia tulikufa pamoja naye. Hii unaipata kwenye Warumi 6 mstari wa 6. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa kwenye dhambi kushinda vita ni ngumu. Haleluya. Nataka nikuambie kama tumetangaza vita au sisi ni watu wa vita, tunapokuwa tunaitumikia dhambi, tukitaka kushinda vita inakuwa sio rahisi. Vita hali tunazopitia kwa sababu gani? Hatujajijua sisi ni nani. Tunakaa kwenye hizo dhambi, lakini tukitoka kwenye hizo dhambi tukajitambua sisi ni akina nani, Vita ni rahisi sana kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa andiko limetuthibitishia kwamba tulikufa pamoja naye, na kama tulikufa pamoja naye, kuna vitu vinatakiwa vife kwenye maisha yetu kusudi tuweze kufanyaje? Kushinda vita. Vita ni kali, lakini anasema duniani, Biblia inatuambia duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu. Kumbe Yesu alivyolianzisha akatuachia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama ametuachia sisi hiyo vita, ametuhakikishia kwamba hata kama mnayo hiyo dhiki, mimi nimewashindia. Kwa hiyo mimi na wewe lazima tuhakikishe tunafanyaje? Tunashinda. Tatizo unalopitia, hali unayopitia, Bwana Yesu asifiwe, hiyo utashinda, haijalishi itakaa muda gani, lazima wewe uibuke kuwa mshindi. Haleluya. Mchana wa leo unaweza ukasema kwamba mtumishi unaongea tu, lakini nataka nikuhakikishie mambo ni mengi kwenye huu ulimwengu. Huu ulimwengu umejaa matakataka kibao, lakini sisi ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotembea nuruni, tunapotembea kwenye giza tukiwa nuru, tunamulika hiyo giza na giza inatukimbia, na bali tunabaki kuwa nini? Washindi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni ukijijua tu kwamba wewe ni nani. Lakini nataka nikuonyeshe mchana wa leo, wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Kuna watu wa Mungu, lakini kuna mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ni yule ambaye ameamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo Yesu. Haleluya. Ndio maana unatakiwa kushinda vita yote yanayokuja mbele yako. Haleluya. Wewe tofauti na wale watu wa dunia. Sisi ni watoto wa Mungu. Mungu ametupendelea, ndio maana akasema hawa ni watoto wangu. Haleluya. Tukisoma namba 2 hapa anasema, namba 2 anasema tulikufa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Namba 1 tulisulubiwa naye, ambao ni Warumi sura ya 6 mstari wa 6. Lakini namba 2 anasema tulikufa pamoja naye. Soma Warumi sura ya 6 hiyo hiyo mstari wa 8.
Warumi mlango wa 6 mstari wa 8. Nasoma katika jina la Bwana. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakuwa hai milele. Bwana Yesu asifiwe. Vita hata kama ikawa kali, lakini anakuambia kwamba tutaishi naye milele. Sasa haijalishi kwamba unasema mbona nasikia kama anataka kufa, kweli nitaamka kweli? Hii hali ninayopitia mbona sielewi elewi mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ametuambia tutaishi naye nini? Milele. Tutakuwa hai milele. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri Yesu anapotuhakikishia, kwa sababu ni mtu ambaye ametupigania na ametuhakikishia kwenye hivyo vita kwamba sisi ni nini? Ni washindi. Nitasoma Warumi sura ya 6 mstari wa 8. Anasema lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi tumekufa na Kristo? Vitu vingi vimekufa kwenye maisha yetu. Haleluya. Tukajua kwamba basi tena, tukawa tumekata tamaa, tukasema kwamba hii haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kwamba tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Haleluya. Vile vitu ambavyo vilikuwa vimekufa, tunaamini kwamba vitauishwa. Haleluya. Hata kama vilikuwa vibaya vitabadilishwa, vitakuwa vizuri na vitakuwa baraka kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe ni shahidi, tulikuwa ni watu ambao hatusomeki, tulikuwa na tabia zetu. Haleluya. Lakini sasa hivi tumebadilishwa, tumekuwa baraka, tumekuwa watu wazuri. Haleluya. Hiyo yote kwa sababu gani? Tumefufuka naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulikufa pamoja naye. Haleluya. Na sasa tumefufuka naye. Tunaushangilia utukufu wa Mungu, tunashuhudia matendo makuu ya Mungu anayoyatenda kwenye maisha yetu. Wametoka baadhi yetu hapa mbele kushuhudia ukuu wa Mungu. Hao watu walikuwa wamesha kata tamaa, ni watu ambao vitu vilikufa kwenye maisha yao, lakini wako hapa mbele wanamtukuza Mungu, wanashuhudia matendo makuu ya Mungu. Alikata tamaa, lakini anakuambia sijakata tena tamaa. Yesu alivyouisha mwili wangu, nafsi yangu. Haleluya. Kuna wakati Yesu anakuja anauisha maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia? Lakini kama unanisikia punga mkono. Kuna mtu hajapitia hiyo hali. Yaani kuna wakati unasema basi tena kama mtumishi atatokeza hapa, mimi kesho siamke. Haleluya. Lakini neema iliyoko ndani yako unakuta inauishwa na nguvu ya Mungu, na asubuhi unaamka unakuja kushuhudia, unasema he, mtumishi, hali nilikuwa naipitia, kama ungechelewa nusu saa ungenikuta sio mimi tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya ile neema iliyoko ndani yetu, Bwana Yesu asifiwe, kuna tumaini ndani ya maisha yetu.
Hilo tumaini likiuishwaga tunakuwa wazima wenye afya njema. Hata wale wanaotuwazia mawazo mabaya wanasema kwamba yule.
Hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Haleluya. Kama unajua kupiga kigelegele, piga kigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa tulipo sisi tumeuishwa, tuko wazima. Bwana Yesu asifiwe. Mauti haina nguvu kwenye maisha yetu. Mauti haina nguvu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Tumehakikishiwa hapa kwamba tulizikwa pamoja naye. Tukizikwa pamoja naye kinachotokea nini? Tunafufuka pamoja naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukienda kulisoma ili andiko anasema kwamba hiyo Warumi 6:4 anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulivyokuwa kule kwenye ubatizo kuna vitu tulienda kuzika. Haleluya. Hivyo vitu haviwezi kutushikilia tena. Tulitangaza vita kuanzia mbinguni mpaka huku duniani. Haleluya. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mapigo gani yanapigwa kwenye moyo wako, lakini tumehakikishiwa uzima. Haleluya. Mwambie jirani yako, sisi tumependwa Bwana. Sasa mbona utabasamu? Mtu aliyopendwa anatabasamu. Haleluya. Mtu ukipendwa lazima utabasamu. Ina maana mtu kama anakuambia nakupenda, hivi utakuwa unamwangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unamwangaliaje? Unaangalia, unatabasamu. Haleluya. Sisi tumependwa na upendo wa milele. Haleluya. Nataka nikwambie, Yesu aliyekupenda na upendo wa milele ni mtu wa kumheshimu siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mimi mume wangu hajanipenda na huo upendo, lakini Yesu amenihakikishia mchana wa leo kwamba nimependwa na upendo wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana. Namba 4 anasema kufufuka naye. Haleluya. Kumbe tumefufuka naye. Huyu Yesu tunayemtangaza mahali hapa au tunayemhubiria au tunayemwimbia au tunayemtukuza, tumefufuka naye kila mahali, sio hapa tu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tumefufuka naye kwenye maisha yetu ya kila siku, tunakotembea, tunakofanya biashara, tunapofanya kile na kile. Huyu Yesu amefufuka kwenye maisha yetu. Usije ukasema tu Yesu amefufuka kanisani. Ukija hapa ndo unajua Yesu amefufuka hapa. Haleluya. Yesu hajafufuka hapa tu, amefufuka kwenye maisha yako yote, kwenye sehemu zote za maisha yako. Yesu yu hai. Haleluya. Soma kwenye Wakolosai 3:1. Wakolosai 3:1. Karamashitoromokoshantaramasika.
Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 1. Nasoma katika jina la Bwana. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Haleluya. Neno linasema kwamba basi mkiwa basi karamashitoromasika ramashanda. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, unayatafuta yaliyo wapi? Hapa andiko limetuambia tuyatafute yaliyo juu, yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yaliyo mazuri hata kuwaza kwetu, hata kutenda kwetu, hayo ndiyo yanatuhakikishia nini? Uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuyatafuta hayo, jinsi tunavyojiwazia, jinsi tunavyoenenda, jinsi tunavyotenda. Haleluya. Kwa hiyo siku zote kwenye haya maisha ambayo tunayaishi kumtumikia Mungu, tunatafuta yale yaliyo juu, yale mambo mazuri mazuri. Biblia haijatuambia tutafute vitu vibaya, hata tule vitu vibaya, hapana, au tuishi vibaya, hapana. Imetuambia tuishi vizuri, tule vizuri, tutembee vizuri, tufanye vitu vizuri. Haleluya. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unawaza unajiwazia vibaya, ndio umekaribisha majanga. Haleluya. Kwa hiyo siku zote usikaribishe majanga kwenye ufahamu wako. Waza vizuri, jiwazie vizuri. Hata kama unasema hakuna anayekupenda, jiwazie mwenyewe kwamba nimependwa na Yesu. Sasa kama Yesu amekupenda, si umemaliza? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine akisema sikupendi, wewe unamwambia mimi Yesu kashanipenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuambie siku zote jiwazie yaliyo mema.
Kwamba mimi kama ulikuwa mtu wa dhaifu dhaifu, usiwaze kusema huo ugonjwa unauwazia kila saa, ugonjwa huu kweli mimi jamani nitaishi. Wewe waza kwamba huu ugonjwa hata haijalishi unanitafuna kiasi gani, lakini mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Melina hapa amekuja ameshuhudia utukufu wa Mungu. Kifafa, kwa hali ya kawaida ugonjwa wa kifafa tunaweza tukasema kwamba ni jipu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Yesu hakuna jipu. Haleluya. Hakuna kinachoshindikana. Kifafa kimeondoka na Yesu anatawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wewe, hali gani inayopita kwenye maisha yetu haijalishi, lakini tunachojua kwamba sisi tumefanyaje? Tumependwa. Haleluya. Mungu anawaza uzima, Mungu anatuwazia mema. Haleluya. Tumekufa naye, tumezikwa naye, tumefufuka naye. Na ukiangalia hapa mwisho kabisa anakuambia tumeketishwa pamoja naye. Haleluya. Kuna nani wewe amekuketisha hapa? Tukikuuliza hapa nani amekuketisha isipokuwa ni Yesu? Haleluya. Kama Yesu amekuketisha juu ya falme zote, umeketi na huyu mfalme wa falme, kuna chochote cha kukutishia mchana wa leo au kwenye maisha yako? Hamna. Wewe umeketishwa na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Jipigie makofi mwenyewe. Haleluya, haleluya. Hiyo utaisoma kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Waefeso 2 mstari wa 6.
Nasoma Waefeso mlango wa 2 mstari wa 6.
Amina.
Nasoma katika jina la Bwana. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Haleluya. Yaani ingekuwa mimi nina sadaka hapo ningekimbia hapa mbele nikaiachilia shapu nikasema haleluya, nimeketishwa na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Haleluya. Mimi nataka nikwambie, ukilijua hili neno linavyowajibika kwenye maisha yako, linavyokudhihirisha wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Usingejiwazia matakataka mchana wa leo. Haleluya. Neno linakuwazia mema. Haleluya. Wewe umeketishwa juu pamoja naye. Haleluya. Tunaenda kusoma tena. Anasema mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, yani akatufufua, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe saa nyingine ni sisi wenyewe tunatibua vitu. Haleluya. Hapa ametuhakikishia kwamba tumeketishwa pamoja naye, lakini unakuta tunalia, hatuamini, tunakaa na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mchana wa leo, mashaka hayatakuwepo tena kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu Bwana neno lake limekuhakikishia mchana wa leo, umeketishwa pamoja naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sura ya 7 mstari wa 20, hiyo hiyo Waefeso. Waefeso sura ya 7. Haina?
Ina 6.
Okay. Tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Labda mwenyewe ndio nimechanganya. Tutakwenda kipengele kingine. Anasema kwamba kama watoto wa Mungu tunatakiwa kuzijua silaha zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokolewa, lakini pia tunatakiwa tujijue tuna silaha zetu. Bwana Yesu asifiwe. Huku duniani wanajeshi wa kawaida wana silaha zao. Haleluya. Na sisi kama watoto wa Mungu katika ulimwengu wa roho tuna silaha zetu. Haleluya. Ndio maana hata kwenye sheria sisi tuna sheria za kiungu ambazo zinatufanya sisi tutembee hapa duniani, na duniani wana sheria zao ambazo wanatembea nazo. Haleluya. Hata kwenye silaha napo pia ni hivyo hivyo. Sisi kama watoto wa Mungu tuna silaha zetu. Nitakwenda kukushirikisha hizo silaha. Hizo silaha zinapatikana katika Waefeso 6 mstari wa 14.
Nasoma Waefeso mlango wa 6 mstari wa 14. Nasoma katika jina la Bwana. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hapa tunachotakiwa katika hizi silaha tunatakiwa kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6:14 inasema kwamba basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie tunatakiwa kutembea katika kweli.
Tukiwa tumejifunga hiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunapigwa na adui au tunavamiwa na adui kwa sababu hatutembei katika kweli, hatumaanishi katika kweli. Tukimaanisha katika sababu hatutembei katika haki ambayo Mungu amesema tutembee katika haki, katika njia iliyonyooka isiyopindapinda. Tumekaa kwenye kupindapinda mara nyingi, ndio maana tunashindwa kuona vile ambavyo Mungu amesema kwenye maisha yetu. Lakini tukitembea kwenye vitu vilivyonyooka, kweli iliyonyooka, lazima vitu vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mguu wa utayari ni viatu ambavyo viko tayari. Viatu vyako, yani miguu yako, yani utumishi wako, unatakiwa uwe tayari siku zote, sio kulazimishana, sio kutumiana message, sio kubembelezana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijakuita wewe, wewe hujaniita mimi, sisi tumeitwa. Haleluya. Yule aliyetuita ndio tunatakiwa tujipendekeze kwake. Haleluya. Kujali kwetu muda, kujali kwetu maisha, tunatakiwa huyu aliyetuita tumthamini, tumuone mtu muhimu kwenye maisha yetu, kwa sababu alivyotuita au alivyokuita wewe, kila mtu aliitwa kipekee yake na kivyake vyake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa kuwa utayari. Soma kwenye Rumi 10:15. Watu wengi wamepoteza utayari wao katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie mchana wa leo na kukutia moyo, wewe kama mwimbaji, wewe kama mwinjilisti, wewe kama una huduma unaojua wewe mwenyewe, lazima uwe na utayari. Utayari ni muhimu sana kwenye maisha yetu.
Nasoma Warumi mlango wa 10 mstari wa 15. Tena twahubirije? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya wema, ya mema.
Bwana Yesu asifiwe. Tena wahubirije wasipopelekwa? Kumbe hao wahubiri wanatakiwa wapelekwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi na wewe ndio tunatakiwa tuwafanyaje? Tuwapeleke kusudi wakahubiri habari njema, kwa sababu kuna sehemu zingine hazipitiki. Lazima utoe fedha yako. Bwana Yesu asifiwe. Utoe fedha yako umwezeshe mtumishi kusudi aweze kuhubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema, habari mema. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ambao wanajisacrifice kwa ajili ya roho za watu wanatakiwa kuwezeshwa kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuhubiri injili sio maneno. Haleluya. Kuna watu wamekata tamaa kwenye maisha yao. Kule tunaenda kutangaza vita, tunaenda kumnyang'anya shetani hizo roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwawezeshe wale ambao wanaenda kufanya hiyo kazi kwa zile sadaka zetu, ndipo na sisi tunaweza kufanyaje kumwona Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Ni vizuri tunapo nanilii vita inapotangazwa kwa ajili ya kwenda kunanilii roho za watu, mtumishi anakuambia leo naelekea sehemu fulani kwa ajili ya injili, wewe unakuwa haraka sana mtumishi. Inawezekana sitaweza kukusaidia kivile, lakini hata hii ya maji itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pale kuna baraka zako. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri sana kuungana pamoja, kuwa na mguu wa utayari, viatu vilivyo tayari. Unajua tunapoenda kuhubiri, kila mtu anahubiri kwa tofauti tofauti. Kuna wengine wanasimama wakahubiri, lakini kuna sadaka yako, kuna vitu vya kutoa pia kusudi kazi ifanyaje, ifanyike. Haleluya. Ngao ya imani. Ngao ya imani tukiichambua inasemaje? Kazi ya ngao ni ulinzi, kukulinda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako wewe lazima iwe hai. Haleluya. Ikulinde wewe. Usiwe na imani dhaifu, usiwe na imani ya kunanilii, ya kuwa na mashaka yenye hofu, itamezwa hiyo imani. Haleluya. Unapokuwa na imani imara ya kujilinda mwenyewe, ya kulinda vitu vya Mungu, kazi ya Mungu, wewe utakuwa si mtu wa kawaida. Imani nyingi zimelaruriwa kwa sababu gani? Haziko imara. Haleluya. Hizo nazungumzia imani za watakatifu, imani za Yesu mwenyewe. Haleluya. Najua imani ziko nyingi tu, lakini ninaozungumzia imani ya leo ni ile imani ya Yesu mwenyewe. Tunatakiwa imani iwe imara. Unakuta mtu anakuja kukatisha tamaa, anakuja kuingiza kiroho chako sumu. Bwana Yesu asifiwe. Anaiharibu hiyo imani yako, anaingiza sumu za maneno ya kila aina. Lakini nataka nikuambie wewe mwenyewe ndio unatakiwa uilinde hiyo imani ambayo umeiamini. Kwanza amekuhakikishia kwamba amekuketisha juu upande wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakuja mtu mwingine anakuja kukupozesha imani yako, anaachilia sumu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni wakati wa kujitambua, ni wakati wa kujijua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha imani yako unailinda. Hakuna kitu cha kulinda kama imani. Ukishindwa kulinda imani yako umekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote tunapigana na adui kwa ajili ya hii imani. Ndio maana kuna vita kali. Anapopozesha imani yako amekumaliza. Haleluya. Siku zote jitahidi kuilinda imani yako. Haijalishi atakuja na hila za namna gani, lakini unatakiwa uzitambue hizo hila. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hapa natafutwa mimi, hapa kinatafutwa kiroho changu kiharibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako ikiharibiwa, huwezi kuomba tena, huwezi kupigana vita tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kulinda roho yako na kulinda imani yako. Na imani yako kuilinda pia, soma neno kusudi hiyo imani iweze kuwa nini? Yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Utaposhindwa kusoma neno la Mungu, imani yako kuwa na nguvu inakuwa ni ngumu. Haya mafundisho tunayokupatia haya hayatakutosha, lakini neno la Mungu litakufanya kuwa imara. Litakufunulia vitu mbalimbali kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uilinde imani yako. Imani inalindwa na neno la Mungu. Haleluya. Chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu ni nini? Hii ni ufahamu, ni eneo la ufahamu. Yaani ni eneo la ufahamu kwa maana kwamba ni neno la Mungu. Chepeo la wokovu, natakiwa ule neno la Mungu upate kuwa na ufahamu. Eneo la ufahamu ni uwanja wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Adui anapiga kwenye fahamu zetu. Haleluya. Lakini jitahidi kuachilia neno kwenye ufahamu wako. Adui anapokuja akikuta na ufahamu hakuwezi. Mwambie shetani uniwezi. Kwa sababu gani? Ndani yako kuna ufahamu wa neno la Mungu. Haleluya. Watu wengi walioshindwa kuwa na ufahamu wametekwa haraka. Haleluya. Lakini tukiwa na ufahamu wa kiungu ambao ni neno lake, hatuwezi kutekwa. Ataanzia wapi? Kwa sababu akitaka kuja unamjua kuanzia mbali, kwa sababu anakujaga na hila. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 6 ni upanga wa Roho. Hii unapata kwenye Ebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Nasoma katika jina la Bwana. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie neno la Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Haleluya. Hapa anasema ni upanga wa Roho. Upanga wa Roho ni neno la Mungu. Anasema hivi, Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Unapotumia neno kwenye maisha yako au tunapokuombea kupitia hilo neno, hilo neno linajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo pale hata kama kuna mapepo yanasema mimi naondoka. Kwa sababu gani? Ya lile neno. Neno linapoachiliwa kwenye maisha yetu hakuna ugonjwa utakaokaa. Haijalishi huo ugonjwa umejenga nyumba ngapi. Haleluya. Lile neno likiachiliwa kila itwapo leo, lazima ule mlima uyeyuke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa anasema kwamba neno ni upanga wa Roho. Anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Na linapokuwa na nguvu linachungulia kwenye maisha yetu, tunawaza nini? Yaani tunaonekana kila mahali, huwezi kujificha kwenye neno. Ndio maana tunapokemea au tunapoomba, kama kuna kitu chochote ambacho hakiko sahihi kwenye mwili wako, lazima kifanyaje? Kipige goti. Haleluya. Haleluya. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lina nguvu, tena lina uwao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ugonjwa wote kwenye neno, neno linajua huo ugonjwa unataka nini au unafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote ukitaka kucheza, cheza na neno la Mungu Kulisimamisha kwenye huo mlima ambao unakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Huo mlima kama umesimama, wewe simamisha hapo neno la Mungu, huo mlima hautaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote ambacho kinakusumbua. Na mwisho tutaenda kuona maombi. Bwana Yesu asifiwe. Katika vita vyote tunavyovipitia, haleluya, katika hivi vita vyetu vya kiroho, mwisho kabisa ni maombi. Haleluya. Tukiwa tumezivaa hizo silaha zote za Mungu. Kama hatujavaa hizo silaha zote za Mungu, hivi vita kuvishinda ni ngumu. Kwa hiyo maombi yetu tunapokuwa tunaomba, tunatakiwa tujue tunapigana na nani. Kuna vitu vingine saa nyingine unaweza ukaanza kupigana hata umjui unaopigana naye. Haleluya. Unatakiwa ujue unayepigana naye. Cha kwanza ujijue mwenyewe. Na ukijijua mwenyewe ndipo utakapojua unayepigana naye ni nani. Tukiwa duniani kule tulikuwa hatuna vita, kwa sababu huyu tunaipigana naye sasa hivi tulikuwa naye kule duniani, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kupigana. Haleluya. Lakini tumemtoroka. Tulipomtoroka tumetangaza nini? Vita. Haleluya. Na mtu uliyemtoroka lazima uwe umetangaza vita. Na kama umetangaza vita lazima ujipange. Mwambie jirani yako jipange, kwa sababu umetoroka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tumemtoroka shetani muda wote anataka kuturudisha kwenye yale maisha. Na sisi hatuwezi kurudi tena kwenye yale maisha, kwa sababu mkono wa Mungu uliotuokoa ni mkono wenye nguvu. Tulikuwa hata hatutaki kutoka huko tuliko, lakini kwa sababu tulikutana na mkono wenye nguvu, au tulikutana na nguvu ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio iliyetuokoa, ndio iliyetukomboa, ndio iliyetufungua. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko hapa kushangilia ushindi mchana wa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukawa na mawazo ukachanganyikiwa ukasema itakuwaje, au ukawaza mbele ya maisha yangu itakuwaje. Mwambie jirani yako sterling ni Yesu. Mwambie sterling ya uwawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuhakikishie mchana wa leo, mchana wa leo sterling wako ni Yesu, na sterling hauawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Nitasema ndio, nitasema